Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, hii hapa ni recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana, tuna jambo lipo mezani hapa tulizungumze. Leo tuna mgeni by the way. Jina lake ni Marcel Kitabu kutoka Clouds Media Group. Inabidi Esco umpe Marcel kwanza, tumpe mgeni upendeleo tuweze kumfahamu vyema. Marcel, karibu sana mzee.
Asante sana.
Marcel, hebu jitambulishe vizuri watu wakufahamu bwana.
By the way, mi kama ulivyonitambulisha Marcel Kitabu, sema kwenye industry huko hazikosekaniki zile yoyoyo kama Skywalker MK.
Yeah. AKA sio? MK ndo jina la mjini.
Yes, yeah. Yes, and kama ambavyo wewe mwenyewe uliko uko duniani huko umepata kunishuhudia katika uwanda huu wa masuala ya uchambuzi wa muziki na entertainment kiujumla, na namna ambavyo biashara hii ya hiki kiwanda cha sanaa inavyofanya kazi na inavyobidi ifanye kazi, ndo umekuwa ulingo wangu.
Yeah. Yeah. Pale hiki ambacho nakifanya kwenye peji yako ya Instagram na kwenye Twitter, Clouds haufanyi hewani pale.
Clouds fanya hewani, lakini nafanya kwenye vipindi. Yes, kwa sababu si producer.
Ah, okay. Mhm.
Yes, kwa nashiriki katika uandaaji wa maudhui.
Kwa ajili ya watu wengine kuongea, lakini wewe sio mtu wa hewani.
Yes. Yes. So mtu hewani.
Okay. So kitengo chako halisi pale Clouds ni nini?
Kitengo changu halisi mi ni creative and strategy kwa ncha pale.
Okay. Ah, Ncha ndo bosi wako.
Yes, kwa ncha kali. Okay.
Mtu noma sana kwenye sekta hiyo.
Yes, lakini nimekuwa ni kama bahati nzuri pia nipo na TV as a producer.
Yeah.
Nilianza The Spark ya ile kile cha Miss Lolo, yes, cha entertainment pase.
Yeah.
Lakini kadri unavyokuwa napo pia wengine walio karibu yako wanakuwa wanagundua una uwezo wa aina gani, kwa wakaona pia naweza nikafit 360.
Yeah.
As you know, 360 chenyewe ni current issues, lakini msingi wa Clouds, chochote kile kiwe current kiwe nini, si ndio, lazima kiwe na cha ujanja, cha kijanja na cha ujana.
Yeah. Yeah. Absolutely.
Yes, kwa wakaona we need mtu kama huyo kijana kwenye timu ya 360. Ndo hapo zari lilipodondokea.
Okay.
By the way, Clouds nilianza tangia nikiwa chuo, kwa Clouds walinichukua tangia UD, Mass Communication.
Chuo umesoma wapi? Nini umesoma? Ah.
Yes, kwa walinichukua pale tangia nikiwa mwaka wa pili, ni mpaka leo ndo tupo nao.
Oh, nice.
Yes.
Basi leo tutajua akili za Marcel aka MK katika mada ambayo tunayo hapa mezani. Au vipi? Chris, vipi lakini?
Fresh kabisa, tuko sawa.
Au sio?
Yeah.
Well, so ulienda wewe kwenye maandamano haya, maandamano ya amani ya mashabiki wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Is this real? Ni kitu ambacho kweli kimefanyika ama ni kitu cha kawaida kabisa?
Well, mimi nilienda pale kwa sababu leo nilikuwa na interview na Juma Lokole.
Ah, so ilikuwa Wasafi pale studio.
Sasa yeah, yes, pale pale studio. So
Kwa kutana nayo yani.
tupo kwenye gari, nilikuwa na Bundala ambaye ndo videographer. Tukashangaa kuna watu wanaingia na mabango, unaona?
Yeah.
Walikuwa watu kama 12, 15 fulani hivi. Umeona? Naona kwa nyuma wanakuja na mabango na makelele. So nikabidi nishushe kioo nisikie wanapiga kelele nini ya kuangalia ile mabango, ndo hivyo Diamond achia global album, acha siasa sijui nini, acha uongozi, fanya muziki. Kwa hiyo kiufupi sauti zao ni kwamba wanataka zimfikie Diamond kwamba wanamhitaji apambane kimataifa na sio tu kukaa kimya, kuona pengine wasanii wengine wakubwa mataifa mengine wanafanya vizuri international na yeye yupo, kwa sababu wao kama mashabiki zake wanaamini ana uwezo pengine wa kucompete ama kufanya zaidi ya vile ambavyo vinafanyika sasa hivi.
Yeah.
So walienda pale kwenye geti la Wasafi, wakawa wanapiga kelele hapo, si tumeondoka, tumemaliza interview, tumewaacha pia wako hapo hapo. Kwa kiufupi hali ilikuwa hivyo.
Okay, kwa idadi ambayo umeitaja na ukubwa wa Diamond tunaomfahamu, tunaona tu jinsi ambavyo anatambulisha watangazaji, wanajaa pale watu.
Yeah.
Alafu hiyo idadi ya watu 15 team WCB, team Diamond Platnumz ni kama wachache sana.
Wachache sana, ndio maana inaonekana kama haikuwa real, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo tunaamini WCB wana magroup ya WhatsApp. Wale wana, yani kama wana jambo lao lazima uoga wanaandaana. Kwa hiyo wanapeana taarifa, tungeona nyomi la kutosha pale. Kama ni kweli wale mashabiki kindakindaki wangeamua, basi pale pangechafuka na ingekuwa noma kweli.
Wakiamua kweli.
Na ndio maana sijui kama walisikilizwa, kwa sababu watangazaji wa Wasafi pia walikuwa wanatoka wana record, baadaye wanaendelea na mishemishe zao na nini, kwa sababu ya uchache wao. So maybe sijui nani yuko nyuma ya hili kuorganize kuwapeleka watu pale, lakini haionekani kama iko real kihivyo.
Okay, Achilia mbali idadi ya watu, mwitikio na nini, hebu tuongee azma yao, lengo lao. So wanadai kwamba Diamond Platnumz kawa kimya, wanataka global album kwa sababu baada ya kuachia 4 EP aliahidi kwamba hii hapa ni trailer tu jamani, dude linakuja.
Yeah. Yeah.
Na before hapo tuliona zile safari zake za Marekani, kuingia studio na watu wakubwa wakubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kiuhalisia matarajio ni makubwa sana kutoka kwa mashabiki wake, au sio?
Yeah.
Na nilikuwa naangalia hapa official songs za Diamond Platnumz ambazo ameziachia actually ni zile video mbili ambazo zilikuwa ni zimemleta katika utofauti kama alivyoanza Yatapita pamoja na Zuena. Lakini hapo katikati baada ya hapo alikuwa akiachia nyimbo fulani kama ambazo sio official, ambazo hazina video na vitu kama hivyo. Kwa hiyo in real sense nyimbo pekee official ambazo ameziachia ni hizo Zuena na Yatapita. Lakini ukiangalia miaka miwili iliyopita Diamond Platnumz nyimbo alizokuwa anaachia ukitoa 4 yale mabenga tu manini manini. Kwa hiyo nahisi kuna kule kumisi yule Diamond ambaye amemzoea sasa hivi. Okay, so nianze kwako kabla tuja kwa Marcel pamoja na Esco. Hii jambo lao hili unadhani inaakisi kile ambacho Team Diamond kwa ujumla wanaweza kuwa wanawish sasa hivi kwamba jamaa amekuwa kimya kidogo?
Well, kwa ninachokiona Team Diamond wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi ambalo hawa ni mashabiki lialia. Haijalishi Diamond atatoa wimbo, atafanya vibaya, atafanya vizuri, watamdefend, hawatamwambia ukweli. Kundi la pili ni wale ambao wanaumia kuona pengine anavyofanya Diamond sasa hivi alihitaji kufanya zaidi kutokana na uwezo wake na nafasi yake pia. Sasa huo mpasuko upo katika watu wawili. Na ndio maana katika kujadili mambo kama haya unaweza ukaongea in a positive way tu, lakini hili kundi lingine la mashabiki lialia likaja na zile kwamba umetumwa wewe, una chuki na vitu vingine, umelipwa, huwezi ukamshusha Diamond.
Umelipwa.
Like mimi ni nani? Yani Diamond miaka yote amepambana vita ngapi mpaka leo mtu tu wa kawaida aje useme anakuja kumshusha?
Yeah. Usitoe maoni mabaya.
Yes.
Hata Simba na Yanga tunaona iko hivyo pia.
Yes. Kwa hiyo tunaelewa kwa sababu ni hisia, mashabiki wako hivyo. Kwa maana kwamba kuna wengine wanaumia, hawatamani kusikia msanii wao anazungumza vibaya, hawatamani kusikia msanii wao anaambiwa kwamba kuna kitu hapa amepunguza, inabidi afanye. Yani hawataki kuona anarekebishwa, kwamba Diamond is perfect, Diamond is an angel. Kuna watu wako hivyo, yeye hakoseagi au vipi?
Yeah. Yeah. Akoseagi.
Sasa hiyo ni mbaya zaidi, na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu ambao watatoa maoni. Mfano mzuri bwana kwa ndugu yangu Ali jana wa Bongo 5 kachezea povu zito sana sana.
Ali, vipi lakini reaction ikoje?
Jana nimempigia simu usiku Ali, nikamwambia Ali, ulichokisema kina ukweli, hata kama unajua kuna mapungufu ya katika maongezi, lakini asilimia kubwa ulichokiongea kina ukweli mkuu mtupu. Ila wachache ambao wanaweza wakaangalia kwa upana ulioyazungumza watakuelewa umemaanisha nini. Ila kuna wale mashabiki ambao don't expect wao kukuelewa kwa sababu tayari wao wameshajivika hilo koti la kuamini kwamba Diamond is everything. Diamond hajawahi kukosea, Diamond hatoshuka, Diamond hajawahi kushuka, Diamond yuko pale anafanya vizuri wakati wote. Lakini ukija kwenye reality, Diamond kikweli amefanikiwa. Jana niliona, by the way, shout out kwa Diva, she's my friend. So naye nimeona jana pia naye ameingia katika kumchana Ali, you get your facts right na vitu gani, but ameorodhesha pale vitu vingi sana, miongoni mwao ni mali anazomiliki Diamond, vitu gani gani.
Yeah. Ah.
We all know Diamond is rich. Hakuna mtu amesema Diamond ni masikini. Lakini point inayorudi kwa jamaa alichokuwa nakiongea, tukija kwenye muziki, kwangu mimi naona jamaa wana make sense kwa maana ya mashabiki. Walichokifanya leo ama tunachokizungumza hapa kina make sense kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu moja kubwa. Njaa ya Diamond ya miaka kadhaa nyuma ambayo tulikuwa tunaiona, hatuioni sasa hivi ikitokea.
Yeah.
Kwa sababu Diamond alikuwa ni mtu ambaye humuoni akiridhika, atafanya hiki kesho, kesho atatamani kufanya zaidi alichokifanya jana. Lakini kwenye miaka hivi karibuni, najua pengine ni ubizi wa mambo mengi sana, kwa sababu nafahamu kuna kipindi alichukua break, media kidogo ipush iende, zoezi la kusimamia wasanii wake wapya, wape nafasi na nini. Kidogo inaeleweka kwamba kuna baadhi ya vitu vyake kwenye muziki vitapungua. Lakini ukija kiujumla sasa hivi ukiangalia competition ambayo tunaiona kimataifa, tunaumia sisi kama wadau wa muziki kutoka hapa Tanzania kuona chain ya wasanii kutoka Nigeria namna ambavyo inakwenda tu. Ushanielewa?
Yeah.
Watoto wadogo kama kina Rema, kina Asake wa juzi hawa Wamekuja, lakini hao leo hii Asake anaweza akafanya show Marekani akajaza tu bila shida yoyote ile. Kina Rema na watu wengine umeshaona pia movement zao na kazi zao ambazo wanazifanya. Unaweza kusema hawa jamaa wametengenezewa mazingira mazuri, ni ukweli kwamba tayari kaka zao kama kina Davido, kina Two-Face zamani hizo, kina Burna Boy sasa hivi wameshapambana, kina Wizkid kuitengenezea Nigeria njia, hata wasanii wapya wanaokuja inakuwa ni rahisi kwenda mbele zaidi. Lakini tukaja na fact nyingine ambayo tumekuwa tunazungumza kila siku hapa kwamba jamani wengi sana duniani, kwa hiyo kusapotiana ama kusapotiwa ni rahisi. Lakini what do we do? Tutakaa kimya kwamba jamaa tukubali tume give up, tumenyosha mikono? Nani mtu ambaye tunatakiwa tumlaumu kwenye hili? Ni Diamond Platnumz. Kwa nini? Kwa sababu Diamond tunafahamu kuna watu ambao walitengeneza muziki ukafika sehemu fulani, akaja yeye na generation yake akaupeleka muziki katika level nyingine ambazo watu walikuwa hawategemei kuona pengine, ama walikuwa hawatarajii itakuwa inawezekana kufika katika hizo levels. Kafika katika viwango ambavyo tulikuwa hatuoni kama kuna msanii kutoka Tanzania anaweza akafika. So yeye ndo anayebebeshwa hili gunia la lawama lote, kwa sababu he's the only person ambaye ana guts, ana power ya kufanya vikubwa international wise. Sasa kwa nini afanyi? Ndo mashabiki wanakuja hawa waliokwenda leo, of course I don't know kama it's real, lakini pia wachache ambao wamekuwa wanaongea huko, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye so far tunaweza tukasema ana huo uwezo wa kupambana na hawa ambao tunawataja.
Ana resources zote.
Yes, ana hela, connections, everything. Kwa hiyo tukija nini kinamkwamisha, kuna factors nyingi, lakini asilimia kubwa wengi wanahisi jamaa kama akafika sehemu karidhika ama kaona it's enough, labda inatosha kwa hapa nilipofikia, which kwetu sisi watu wa muziki ama wadau wa muziki tunaona sio kitu sawa. Kuna mengi sana kuongea kiukweli, najua kuna watu wengi sana.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Tutarejea kwako. Wakati huo Marcel jiandae na microphone ya Chris hapo. Nataka nisome facts hizi hapa chache ama statistics ambazo tuone Diamond Platnumz anasimama vipi sasa hivi katika level ya Afrika. Our Africa Fact Zone wametoa hii, of course hii hapa ni rekodi za wasanii ambao wako wanasikilizwa zaidi Boomplay. So mpaka sasa Burna Boy ndio anaongoza. Kizz Daniel, nadhani kwa haraka haraka nisome mpaka stream zao. Burna Boy milioni 923.1, Kizz Daniel wa pili milioni 824.6, Asake milioni 565.1, Omah Lay milioni 562.7, Fireboy wa tano milioni 545.5, Ruger milioni 466.5, Joeboy milioni 388, Davido wa nane milioni 384.9, Black Sherif wa Uganda milioni mia, sorry, Black Sherif wa Ghana milioni 367, 10 Diamond Platnumz akiwa na milioni 297. So tisa wote, I mean nane wa Nigeria, mmoja ndo amechanganya kidogo Mghana, 11 Wizkid. Kwa hiyo kwenye Boomplay Diamond amemzidi Wizkid mpaka sasa hivi. Ayra Starr anafuatia namba 12 akiwa na 257M. Rayvanny namba 13 milioni 243. Olamide namba 14 milioni 238. Say Vibes milioni 235 hivyo hivyo. Alafu 16 Harmonize milioni 228.7. 17 Zuchu milioni 214 M, alafu 18 Mbosso milioni 201. Hii hapa kila mmoja nitampa nafasi aongee baadaye. Ina reflect vipi, kwa sababu hapa Tanzania pekee na Mgana ndo wapo hapo, which means tuko vizuri kwa kiasi chake na wakilishi wa kutosha. Kwenye Africa Most Subscribed Artist on YouTube Diamond bado ameendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu hawa waliokamata nafasi za juu ni watu ambao hatuwafahamu sana. Kuna Mohamed Ramadan ambaye ni mtu wa Misri, kuna Saad Lamjarred ni Morocco, alafu kuna Soolking huyu ni Algeria or something, alafu kuna Tamer Hosny huyu ni Morocco vile vile, Misri, alafu Diamond Platnumz yeye ni watano akiwa na subscribers milioni 7.73, au sio? Kwa hiyo kwa muda mrefu Diamond Platnumz namba zake upande wa YouTube of course anazidi kufanya vizuri, japo huu ufalme unaenda kuondolewa as we go very soon.
YouTube.
Na ukiangalia sasa hivi utoaji wake wa nyimbo umekuwa slow kidogo, sijui nini ambacho kinaendelea, ndio maana mashabiki wanalalamika, lakini bado namba tunaona kwamba yani katika hizi list Diamond tunamuona he somewhere akienda head to head na hawa jamaa. Marcel, Hiki ambacho mashabiki na Chris alichochangia, unahisi kiko valid? Unahisi kwamba nguvu ya Mondi inazidi kushuka as we go?
Kwa mimi binafsi sifikiri kwamba nguvu yake inashuka, ila nachokifikiri ni kwamba nguvu yake imekaa pale, imetuama.
Yuko dormant.
Yes, haishuki ila imetuama, kwa mantiki ya kwamba ni jambo la kwake yeye mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Either kuiendeleza zaidi, lakini kwenye kushuka nafikiri itakuwa, nikisema moja kwa moja ni kushuka, kuna facts nyingi sana zitakuwa zina limit kuongea hivyo. Facts ambazo zina limit sasa hivi zinazonipa moyo wa kuongelea sasa hivi ni fact ya kwamba zimetuama, kwa mantiki ya kwamba kasi yake sawa ya upambanaji, si ndio? Kama ambavyo nani alisema hapa, alisema miaka ukiangalia miaka mitatu minne nyuma, mitano nyuma ilikuwa ni kubwa, si ndio? Kwa hiyo ile ukubwa ile miaka 5 nyuma ndio ilifikisha hapa, si ndio? Kwa either ili ipande inabidi iongezeke kasi nyingine ambayo kwa hapa hivi karibuni ndio tumeiona imetuama, kwamba sio kasi ile ya mwanzo, kutokana kama ambavyo amebainisha mwanzo, maybe majukumu ni mengi yameongezeka. Unajua ukishaingia kwenye biashara sio jambo jepesi mzee, una run karibia business sijui 7 6, umeona, afu hapo hapo at the same time ni mwanamuziki, na unajua muziki nao una tabia kwamba kama mpira nao usipocheza kwa muda mrefu nao unakusizi.
Yeah.
Kwa ni jambo la kila siku, process za kila siku. Kingine, ukiangalia kwa tukio lililotokea leo, ili la mashabiki na nini kudai, huenda mawili ulikuwa ni mkakati. Kwa very soon tunaweza tukashtukia jambo likaja, kama ni album, kama ni nini.
Yaani mkakati wake mwenyewe.
Yes, kwa upande wake watu wa mikakati nadhani hili sio jambo geni.
Okay. Na, ila nahisi kama ingekuwa yeye ingekuwa na magnitude kubwa kidogo.
Umeona, watu wa mikakati nadhani hili inaweza kuwa sio jambo geni kwao.
Hii idadi Okay.
Yes, kwenye mikakati kuna zile steps, si ndio? Huji tu moja kwa moja una launch jambo lako moja kwa moja, kwa unakuwa na zile hatua. Bwana nitakuja hivi, nitakuja hivi, nitakuja hivi. Communications line inakuwepo, storyline inakuwepo. Kwa hiyo unaweza kukuta ni series ya hilo jambo kubwa ambalo linaweza kuja.
Okay.
Huo upande mmoja. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mkakati. Wa pili inaweza ikawa ni mashabiki wao wenyewe sasa real, si ndio? Kwamba so mkakati wala so mkakati kwa upande wake, so mkakati pia hata kwa wapinzani wake. Ikawa tu ni mashabiki wao wenyewe wanaona kiukweli ukimwangalia sasa hivi mtu kama Asake yuko mbali sana, umeona, yani ana everywhere, right? Mtu kama Rema, yani kwa miaka ambayo Diamond yupo kwenye game, ilibidi Rema sasa hivi ndo awe anahangaika anatafuta mawasiliano ya Diamond yapo wapi nifanye naye collab.
Yeah.
Sio kwamba ile kama tuliona mwaka jana si ilitoka ngoma mwaka juzi I mean, kati ya Rema pamoja na yes, hey, you see?
Yeah, video haijafanyika hiyo.
Kwa yani ilibidi wao akina Rema, sijui akina Omah Lay, sijui akina Ayra Starr, sijui akina Tems, sasa hivi wanahangaika wanatafuta mawasiliano ya Diamond yapo wapi ili aweze kuwasogeza sehemu fulani.
Yeah.
Lakini tunajua mambo ndo kama hivi, ni mengi kwa upande wake. Imefikia hatua kwamba gap sasa hivi linakuwa ni kubwa, right? Lakini hapa hapa mimi huwaga najiuliza hivi, nani kasema hapo kwamba wa kumlaumu ni Diamond, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu of course Diamond kashatuonyesha yuko pale. Ila mimi huwaga najiulizaga, wasanii wengine wako wapi?
Oh yeah.
Yani hilo, yani isiwe tu kila siku, isiwe tu kwa sababu this is for the industry, right?
Kabebeshwa mzigo mzito jamaa.
Na lengo letu ni kwamba huu mziki wa Tanzania uwe pale juu, si ndio? Na kumwachia Diamond peke yake ili jambo ni ngumu na ni uongo.
Ni ngumu sana.
Diamond hawezi kufikisha mziki wa Tanzania peke yake worldwide.
It will never happen.
It will never happen.
Yeah.
It's supposed to, yes, it's supposed to be a collective process.
Inahitaji jitihada watu wengi. Yeah.
Kati ya wasanii wenyewe, media, waga ndo msemo wangu naupenda kusema, ili kuna ile swali waga linaulizwaga kila siku, kwa nini wa Nigeria na wa South wametupita sana? Sisi tufanyaje ili twende? Mi waga ndo natoaga solution yangu ya hili jambo bwana, ni collective process kiukweli. Tukisema kila mtu alifanya kwa upande wake itakuwa ni ngumu. Tumemwona Diamond, si unaona huyu kapush kaenda mpaka sasa hivi ishaanza kuja mabango ya kwamba we need a global album, kasi imepungua.
Na ni kawaida katika mzigo unakuwa mzito.
Mzigo umekuwa mzito. Alafu hao jamaa wamegain power zaidi sasa hivi.
Wamegain power zaidi. Sasa haya kipindi Diamond anaanza, washindani wake let's say labda walikuwa ni Wizkid, washindani wake walikuwa ni Davido, si ndio? Haya, sasa hivi kaja kaongezewa mzigo, kuna kina Omah Lay, kuna kina Rema, kuna kina Asake,
Kuna kina Rema na mpaka wanawake sasa na Aira.
kuna kina Ira, kuna kina Burna Boy. Kwa mzigo ni unakuwa mkubwa. Right, kama hii collective process ingeanza tangia awali pale, si ndio?
Yeah.
Let's say we have Diamond, we have Kiba with the same energy, we have Harmonize with the same energy, we have Rayvanny, we have Mario with the same energy, si ndio?
Yeah, you have Harmonize, yeah. Mario.
Sasa hivi mzigo usingekuwa mkubwa kwake, ungekuwa kidogo tuna wengi. Yani imagine level aliyokuwa nao Diamond, wangefika kama watu 7 8 hivi hapa, isingekuwa ni mlolongo mrefu. So collective process how? We have medias, as you know, they are there to support and they are there kuwafikia walaji wa wasanii, si ndio?
Yeah.
Tuna wasanii wenyewe pia. Kwa hiyo ni collective process kati ya wasanii, media, mashabiki na wadau wa industry kiujumla. Hapo kwenye wadau ndo wanaingia watu wengi, investors, watu wa biashara nzima ya muziki ambao wananufaika, stakeholders hao wengine wananufaika na hii biashara. Kwa pamoja na mwingine sasa wa mwisho ambaye ndo anaitaga mgogoro sana ni waga nikisemaga, mimi nasemaga serikali. Hasa watu wanakuwa wanajiuliza serikali anaingia vipi kwenye huu mfumo, si ndio?
Yeah.
Serikali anaingia, nikupe tu mfano rais. Let's say tuna Harmonize, si ndio? Harmonize kwenda kuifikia Coachella ya Marekani, management ya Coachella ya tamasha kubwa lile la Coachella la Marekani, si ndio?
Yeah. Coachella, yeah. Yeah.
Au kuwafikia wale Afro Nation, si ndio?
Afro Nation.
Yeye kama yeye peke yake, right? Kuwafikia to the top management ya wale kule juu ni ngumu. Ni ngumu, inaweza ikachukua hata miaka 3. Huyo Diamond mwenyewe kupata hizo links sijui za imechukua ni muda mrefu sana, si ndio? Lakini tuna wizara yetu, wizara ya sanaa na michezo, si ndio? As you know, yes, tuna mwanamuziki ndio rais uliokuja hapo, ndio hope nimeipata hapo.
Sasa hivi tuna mwanamuziki kabisa naibu. Yeah.
Communication ya kiserikali waga ni rahisi sana, tofauti na communication ya individual. Let's say tuna wizara yetu, wizara inaenda inafanya communication na labda wale waandaji wa Coachella, tunachukulia mfano, au tuchukulie tu Afro Nation ambao walimleta Meek Mill mwaka jana Ghana pale, si ndio?
Oh, yeah.
Disemba. Tuchukue mfano serikali ndio imeenda inaenda na proposal lake pale, si ndio? Inapeleka proposal lake kwa wale Afro Nation. Bwana, sisi ni Tanzania, sawa, kiwanda chetu cha muziki kiko hivi, si ndio? Tuna mawanda ya kibiashara hivi, si ndio? We need you guys to come here. Sawa, njoeni hapa. Ili tamasha lenu mkija Afrika msishie Ghana, njoeni na hapa Tanzania tuna Coco Beach. Pakifurikaga ni nyomi sana, si ndio? Yes, njoeni na huku, umeona? Kwa lije lidondoke huku na mnapokuja huku, si ndio? Tunataka muwatizame hawa wasanii wetu ni hawa, si ndio? Wakimkakati na kibiashara hawa wanapeleka. Sasa it might be done like that, lakini unaweza ukakuta investors wakija na wanaona mbona potential ni Diamond tu peke yake, au mbona potential ni Alikiba peke yake, au mbona potential ni Rayvanny peke yake. You understand? Kwa kwao inakuwa hai make sense. Lakini kama huku nako sasa kwa wasanii wangekuwa wamejitutumua, wapo wengi, si ndio? Inakuwa ni motives nzuri kwa wafanya biashara hawa wako Chelsea, sijui hata makampuni mengine makubwa Universal sijui na nini, si ndio? Kuja kwa wingi kuinvest hapa na kuitake kwa pamoja industry kwa ujumla kwenda juu zaidi. Kwa ujumla sasa nadondoka wapi? Kwa nini nasema kwa nini isiwe ni Diamond tu peke yake na wasanii wengine inabidi wajiulize ase. Yaani ibidi hapa na wasanii wengine mashabiki zao waende wakajazane na mabango wamweze Mario vipi?
Au kwa lugha nyingine, huu mzigo ama hizi lawama ambazo tumekuwa tukimbebesha Mondi tuwawajibishe na wengine. Nyinyi mnafanya nini?
Tukisema tuendelee na Diamond peke yake, of course tutaendelea kugenerate content, sawa? Tutagenerate content, right? Lakini mimi naamini mfano kama SNS au kwa mtu kama mimi, si ndio? Mimi vision yangu haishi tu kugenerate content. Content inakuwa na impact gani, si ndio?
Yeah.
Tukisema kila siku communication ni Diamond, kwa nini mzigo tumpe yeye? Of course it's true. Lazima tumpe yeye kiuhalisia, tumpe kwa sababu ndo leader, si ndio?
Kwa sababu ndo leader.
Lakini we have to put a solution. A solution ndo kama hiyo kwamba huu mzigo inabidi maumivu ambayo tunataka Diamond awe nayo kwenye muziki wa kimataifa ndo awe nao wasanii karibia wote.
Okay.
Hii passion wawe nao wote.
Naamini pia hata kuna wasanii ambao ni wakubwa Ni kama vile wamejiexclude kwenye hii discussion kwamba sio inamuhusu yule.
Yani haya maumivu ya bebe yote, hapo ndo tutakuwa tunatengeneza solution.
Okay.
Hata content zetu zitakuwa na impact kwa jamii, si ndio?
Yeah.
Tutaishia tu Diamond, tumemdiscuss hapa Diamond, tumemimprove Diamond, si ndio? Ataenda peke yake, tutarudi kule kule kwamba atajikuta yuko peke yake. Then huu msasa ambao inabidi apigwe na ambao mashabiki wa Diamond wameenda kumpiga Diamond na tunaupiga hapa sasa hivi, ndio huu msasa pia inabidi uwafikie wasanii wengine pia maumivu wayabebe. Of course unaenda kwenye hii African hiyo nani charts, si ndio?
Okay.
Unakuta namba 1 mpaka namba 10 ni Diamond, ni Diamond tu peke yake yupo pale, si ndio?
Ni jamaa tu. Yeah, ndio namuona hapo.
Yes, alafu hata baada ya pale wanaofuatia wote pia in bonds zao ni za kwake. Yani ni yes, ni mazao yake, si ndio?
Yeah, mazao yake. Yeah, kabisa.
Kwa lazima hizi pande nyingine na wasanii wengine tuchukue maumivu.
Au vipi?
Yes, kwa sababu lengo sio tu lengo sio kwa sababu ni Diamond au lengo kwa sababu Alikiba au lengo kwa sababu ni Harmonize au kwa sababu ya msanii fulani. Lengo ni industry nzima tusogee.
Okay.
Tutavyosogea wengi ndo ajira zitakuwa nyingi. Sanaa italipa nani, italipa vijana wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
So nilikuwa naangalia hapa Mendes ameshare ratiba ya Diamond Platnumz. Inaanza Saturday tarehe 22 Julai, atakuwa kwenye Afrobeats Music Festival. Inafanyika North ni Marekani nadhani, eh? Itakuwa ni Marekani. No, ni Toronto, yani Canada. Halafu kuna okay, so ni kama kituo fulani cha Diamond na ni Toronto, si ndio? Ya, ataenda huko. Kwa hiyo tumeona Esco, Diamond Platnumz hata kwenye habari, ukiachilia mbali hii story iliyo juzi ya Young Famous and African, Diamond amekuwa mkimya sana kuanzia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya hapo ya Idi mpaka leo. Hata ukiangalia anachokishare ni vitu official zaidi, bunge, mambo ya media na nini. Kimuziki ni labda kushare kuhusu wasanii wake mwenyewe. Kuna kaukimya fulani jamaa amekafanya sasa hivi. Hata habari zake jamaa hatupeleki mjini kabisa sasa hivi mzee, kuna ukata.
Yes. Sio sana kama zamani. Tumezoea ni mtu wa matukio, umeona, utamwangalia hivi, utamwangalia vile. Lakini pia nafikiri inafika wakati kuna baadhi ya vitu vinapungua kidogo kwa sababu ya biashara yake pia. Issue ambayo imekuja hapa mezani kwa asilimia kubwa ni mashabiki kutaka global album. Nafahamu mzee wa Global Way ni Rayvanny. Yeye ni mzee wa Global Way.
Unamuonea sana wewe.
Anasemaga mwenyewe Global Way. Kwa hiyo sasa mashabiki wa Diamond wamekuja kutaka global album. Lakini katika bakuli hili kila mtu kipo nafasi ya kuzungumza kumuhusu Diamond na biashara yake ya muziki kwenda kimataifa. Kila mmoja ana nafasi yake ya kuzungumza, kila mtu ana engo yake ya kuongea. Nafikiri kuna ambao wanasema labda Mondi ameridhika. Kama ameridhika bwana, sio yule ambaye tumemzoea. Lakini mimi kwa nafasi yangu kiniambia katika hilo, je, ni kweli Nasibu ameridhika? Nitakwambia hapana. Umeona? Nasibu hajaridhika. Kuna sababu za msingi zipo. Tukiangalia ambacho wanakidai watu, wanataka album. Wale mashabiki ambao tumeona leo, sijui kama ni wa mchongo au ni kweli, lakini nizungumzie lengo lao la kutaka album global.
Yeah.
Mwaka jana tarehe 11 March, Mondi aliachia 4EP ambayo ilifanya vizuri pia. Tunaona promo ilikuwa ni kubwa sana, umeona, video kali aliachia ilifanya poa. So ikaendaenda kukaa, kuna event ile ya wale mziki ilifanyika Oysterbay Masaki kule nafikiri. Mondi ni miongoni mwa watu ambao walikuja pale na wakapata nafasi ya kuzungumza. Aliongea kwa uchungu sana, kama watu wengi walimsikiliza.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Aliongea kwa uchungu sana jinsi ambavyo anaumizwa na mashabiki ambao wamekuwa wakimlalamikia sana, umeona Rema anakupita.
Na aliwachana mashabiki zake.
So kwa msanii ambaye unaona amekuwa akipush sana mziki wetu kwenda mbele, zile kauli zinakuwa zinamuumiza sana. Ndio maana pia siku ile aliongea kwa uchungu kweli. Ni mtu ambaye anatamani afike kule. Sema kuna hatua zipo. Unajua wenzetu tumeongea sana katika hii meza. Kwa nini wapopo wako juu kuliko sisi?
Yeah.
Ziko fakta nyingi sana ambazo zipo. So nafahamu anatamani sana vile vile yeye pia hii mipaka kuivuka. Tayari amesema Gambia sijui huko kashachafua sana, Guinea Bissau sijui wapi, kote huko ana mashabiki wengi sana. Kwa Afrika Tunasema Mondi amefanikiwa kuvuka kufika mbali, lakini hayo ma O2 Arena kuyajaza sio jambo dogo. Ni jambo kubwa sana ambalo wenzetu wameweza. So kama msanii zipo njia nyingi za kufanya. Unajua mimi naamini biashara ya muziki ni kama biashara ya mpira. Unaweza kuwa kila siku kocha na 442 kila siku unashinda. Inafika wakati wanakujua mbinu yako, mfumo wako ni huu tu 4-4-2. Lazima ifike wakati ubadilishe system yako ya mpira, formation, kuweza kupata ushindi. So tushajua Mondi kafanya makubwa sana, kafanya hivi. Mimi naamini hiki ambacho anakiona watu labda kuna ukimya fulani, kwa sababu alishaahidi kuna albamu inakuja, na tunavyomjua Mondi ni mchapakazi, mfanyakazi, bado ana nguvu sana kwenye muziki wake, anatamani kufika mbali. So kwa hiki ambacho nakiona labda kuna ukimya fulani, siamini kama jamaa ameridhika basi bwana, hai liwalo na liwe. Mimi naamini kuna mipango inafanyika au kuna mfumo wa biashara na muziki wake anabadilisha, kwa sababu tuangalie mwaka huu Januari aliachia Dabu release, alitoa Yatapita, akaja akatoa Zuena, ni Bongo Flava yule ambao kweli jamani tumemiss Mondi huyu, ametupa Yatapita, katupa Zuena, akaachia video kali zikawa gumzo mtandaoni, bwana Ivan Katisha, story kali.
Watandale.
Imekuwa ni yani walienjoy sana mashabiki zake, kawapa utandale ule Bongo Flava. Kwa hiyo Januari na February hapo aliachia kazi hizo mbili. Sasa hivi ni mwezi huu, ni mwezi wa sita tumeingia. Kwa hiyo kuna miezi kama minne hivi au mitatu ya ukimya. Miezi mitatu kwenye maandalizi ya biashara ya muziki au minne sio miezi mingi. Kwa mimi naona ndio wanataka album. Hizo global album sio kama maandazi tu kwamba twende pale kwa kina Mwajuma tuachie album hivi. Kuna mipango. Ukiangalia biashara ya muziki huko nje ni kubwa sana. Wamekaa popo tu wametanda. So mi naamini lazima uwe na silaha, ujipange, uwe na ubadilishe mfumo mpya kuweza kuvuka. Sio kazi rahisi. Ukimpa shabiki kuongea, bwana hebu tuambie Mondi unasemaje? Ah, Mondi sisi kazi nguo bwana. Tugie global album. Sio mandazi global album. Yaani ni kazi ngumu sana, lazima kuna mipango ifanyike. Kwa hiyo mi naamini, yani mimi naumia kwa sababu ukimwona mtu kama Mondi, mtu ambaye anatamani sana yani kufika kule, kina Burna Boy wanavyojaza huko ma Ufaransa, umeona kina David wakienda nje wanafanya makubwa, anatamani, lakini misuli lazima iwepo. Kwa hiyo mi naona ukimya ambao upo, watu wanawish kupata albamu mpya, kuna namna inafanyika, labda kuna mfumo mpya unafanyika, lazima akae kimya aangalie, bwana hizi njia nishatumia sana njia hizi, lakini na feli, sivuki kule. So labda kuna njia nyingine. Kuna wakati Chris alisemaga hapa Chris kwamba ifike wakati pia ajaribishe hata wale mameneja kutoka Nigeria labda ambao wao wanajua mifumo ya nje, ili kuna namna fitna zifanyike. Fitna ya Bongo anaijua, Afrika Mashariki hapa na kati kote imeshachafua anajua. So kufika kule kuna njia nyingine ambayo inabidi ifanyike, sio jambo rahisi, kwa sababu tukiendelea kumlaumu bwana wewe ushazingua Rema na kupita, mwisho wa siku mtu anampa ma stress tu, unamuumiza mtu kwa mawazo kwamba utampanikisha, na mwisho wa siku akiamua labda afanye kwa kuonyesha kwamba mimi naweza, mashabiki wafurahi, ndio tutampoteza, kwa sababu biashara ya muziki kimataifa ni ngumu sana.
Yeah.
Umeona, kuweza kufika maeneo kama hayo, kuweza kujaza sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi nafikiri
Yeah. Unafikiri
mazuri yanakuja, labda na mfumo mpya pia biashara yake labda ana switch kidogo.
mazuri yanakuja? Na mara ya mwisho unakumbuka alisema kwamba kwa wale ambao hamjaachia nyimbo sasa hivi yani achieni zenu mapema.
Acheni mapema.
Kwa hiyo swala la yeye kuwa studio kurekodi nyimbo nadhani hiyo sio jambo la kumuuliza sana, kwa sababu tunamfahamu na naamini ana stock kubwa sana ya muziki, kama ulivyosema, labda anahitaji tu strategy zaidi.
Yeah.
Chris, nataka nikuulize hili swali wewe. Unakumbuka siku ile ya interview yake nadhani ndio ilikuwa interview ya mwisho wakati wa uchaguzi nadhani, Ile aliongea kuhusiana na akajiweka ni watatu,
Ile kina Harmonize nini ile baada ya
Ilikuwa ni baada ya uchaguzi.
Ilikuwa ni baada ya uchaguzi.
uchaguzi, yeah.
Akasema kwamba kuna Davido, kuna Wizkid, yeye Bana hakumtaja.
Hakumweka ba.
Actually, frankly speaking, sasa hivi Bana kwa numbers na kila kitu ndo msanii namba 1 Afrika. Lakini kipindi hicho ameongea mpaka sasa hivi, ukiangalia hatua Bana aliyopiga ni hatari.
Hatari.
Yaani ni miezi michache tu au mwaka hata hujaisha, Hivi ilikuwa uchaguzi ulikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa 2020.
No, hiyo alikuwa anaongea ilikuwa ni sio, ilikuwa mwaka jana 2022.
Hiyo naizungumzia ilikuwa ni baada ya uchaguzi, yes.
Hiyo interview. Ehe.
Uchaguzi ilikuwa ni 2020.
Si ile wapopo na waliandizi.
No, 2020 ni mbali sana.
Ilikuwa ni baada ya uchaguzi.
Hiyo na interview nayozungumzia mimi.
Ile ya wapopo na waliandizi. Si ndio hiyo? Kwamba mimi niko namba 3 pana waliandizi.
Ah? Ehe, ilikuwa mwaka jana
Hiyo ndo nasema hiyo si baada ya uchaguzi, kwa maana yake ni miaka kama sio mwaka juzi basi mwaka jana.
Ya wapopo hiyo. Hiyo sio ya 4 hiyo.
2022 wakati wa 4.
Ndio 4, yeah.
Ya 4 hiyo.
Wakati wa 4, kwa hiyo ni last year. Yeah, so hata mwaka sidhani kama umeisha. Lakini ukiangalia kipindi anaongea na leo bana alipofikia ni hatua kubwa sana.
Hatari.
Nikawapita watu wengi sana, unaona. Unauona ukuaji wa Diamond Platnumz ama na unaungana na Marcel kwamba amekuwa dormant, na unahisi kwamba kuna hiyo fursa ya kwamba Diamond atafanya something extra zaidi ya yote ambayo amewahi kuyafanya? Rekodi zake nyingi kubwa amezifanya kubwa sana ambazo mpaka sasa hivi wengine bado hawajawahi kuzivunja.
Yeah.
Lakini unahisi kwamba Diamond ana hiyo power na capacity ya kufanya mambo makubwa ambayo wow hajawahi fanya?
Kiukweli kama alivyosema Marcel, Diamond amefika sehemu amestuck. Kuendelea mbele ni kama kwa muda wa miaka mingapi hapa tujaona akipiga hatua kwenda juu zaidi. Anayofanya ni yale yale ambayo tumezoea kuona anayafanya, kwa hiyo it's normal, hayashtui tena.
Yeah.
Kuhusu kama anaweza kupiga hatua, yes, anaweza. Tena akafanya makubwa kabisa ambayo hata watu hawakutarajia, kwa sababu ana kila kitu ambacho kinaweza kikamwezesha kufanya hayo yote. Lakini shida yangu moja, na nimekuwa nasema mara nyingi, inawezekana pengine it makes sense kwa watu wengine, lakini kwa jicho langu mimi, unajua management ya Diamond ameanza nayo mbali sana, kina Mkubwa Fella, Babu Tale, Salam, mpaka hapo alipomfikisha. Sasa hivi ukienda Babu Tale ni mbunge, Mkubwa Fella sijui ni diwani, hawa wote washaingia kwenye politics. Huwezi kutegemea kwamba watampa Diamond nguvu yao yote kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo, kwa sababu ya majukumu. Unafahamu kutumikia jimbo sio jambo rahisi. Kwa hiyo tayari unaona kuna nguvu inapungua hapo kutoka kwa hii management yake. Lakini hata isingekuwa nguvu, hii management ya Diamond imefika point haina kitu kipya cha kumoffer Diamond Platnumz. Like hakuna jipya tutakalotegemea kutoka katika hii management yake. Solution ni nini? Add some new people kwenye timu yako ambao wanaweza kukupush ama kukufikisha pale ambapo, I mean, kuendeleza pale ambapo hii management imeishia. Haimaanishi kwamba eti wafukuze kazi wakina Salamu wasifanye nao kazi. Hawa ndo watu ambao watakuwa katika wale watu ambao unawaamini wapo, mambo yako mengine ile yaende, ufeel safe, mipango yako, basi base yako imeshikwa na hawa watu. Lakini unahitaji watu ambao watahitaji kuongezea vitu kukutoa Afrika. Manake Salamu kapambana, Diamond Afrika sasa hivi anaenda nchi nyingi anajaza, sio jambo tena la kushtua. Anavukaje international? Hii management haina kipya tena cha kumpa kumpeleka Diamond nje ya Afrika. So solution it's either kuweka watu wapya ambao kwa maono yake, kwa sababu tunaamini ametembea maeneo mengi, amekutana na watu wengi sana, anajua watu wengi sana ambao wana nafasi fulani kwenye industry ya muziki duniani, ambao wanaweza wakapush muziki wake, career yake kwenda katika sehemu nyingine ambayo tuna wish kumuona anafika, au sio? So nafikiri hiyo ndo kitu cha kwanza kikubwa ambacho mimi binafsi nakiona, labda walau kinaweza kikaleta ile kitu ambayo anasema kwamba Diamond atafanya mengine makubwa ambayo hatujawahi kuyaona. Lakini with this management sitegemei kipya kikubwa cha kushtua kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya factors nyingi. Ya kwanza ndio hivyo, watu wawili tayari ni wanasiasa hawa. Usitegemee Babu Tale akawa na experience kubwa ya muziki nje ya Afrika, sio kweli. Usitegemee Mkubwa Fella akawa na experience kubwa nje ya Afrika, sio kweli. Hawa ni malegend, tunawaheshimu, wamefanya makubwa sana kwa wasanii wengi, sio tu Diamond, kwa Tanzania, East Africa, Afrika, wamefanya kazi yao na unatakiwa uwe proud kwa hilo. Lakini inafika muda wanasema inabidi tutundike daruga, ukubali kwamba okay, nimefanya part yangu, nimeplay part yangu, but tunahitaji watu wengine ambao wanaweza waka add something new kwenye kitu cha Diamond. Mwanzoni hapa alikuwa anasema Marcel vizuri sana kwamba industry yetu ni kama tunamtupia mawe Diamond tu. Ni yeye kwa sababu industry yetu ilimegeka muda mrefu, yani hakuna umoja kwenye industry.
Na leo hii kuwaunganisha hawa mapapa ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana. Eti tuseme kwamba Diamond, sijui Harmonize, Marioo, Rayvanny, nani waje washirikiane eti tuko, haiwezekani.
Kupeleka muziki wetu mbali.
Hiyo ni kitu ambayo haiwezi kuja kutokea.
It will never happen.
Solution ni kuja na generation nyingine mpya kabisa ambayo sasa is either government ama wadau wa muziki ndo waanze nayo hiyo. Hawa washafika katika level ambayo hauwezi tena ukaweka katika meza moja eti mnazungumza lugha moja.
Yeah.
Kila mtu anapigania ugali wake, kila mtu anataka ufahari, kwa sababu I know ambition ya Harmonize na yeye anataka aonekane mimi ndo nawakilisha Tanzania, nikienda Marekani, nikienda wapi, yes, this guy is number one kwenye nchi yake. The same as Marioo, I believe ndo hivyo na wasanii wengine wote wakubwa ambao wanafanya sasa hivi. Sasa ukishachukua hao wote kuja kuwaunganisha kiwe kitu kimoja ni kitu ambacho haitakuja kuwezekana. Lakini pia historia zinawafunga kwa namna nyingi sana za wao kuamua kuja kushirikiana. Kwa hiyo mimi I believe Diamond bado nafasi anayo, kwa sababu kwa alipofika ni pakubwa sana, ambapo hakuna msanii yoyote kutoka Tanzania amefikia, au vipi? Kuendeleza kuvuka kwenda sehemu nyingine iko mikononi mwake. Inaweza kuwa ni pressure kubwa sana kama unavyosema tunampa, kwa sababu najua anapata stress pia akiona madogo amekuja juzi, mtu kama Rema, angalia kina Selena Gomez wanapapatika tu, yani like ana feel yuko na star fulani, yeah, kushirikishwa.
Wanna feel proud kushirikishwa. Kina Madonna.
Imagine Madonna, ni vitu ambavyo vinaogopesha sana.
Madonna kwa Fireboy. Yes.
Sasa ukikaa mtu ambaye unakuta madogo amekuja juzi tu, leo hii wako pale, like kuna vitu mimi siwezi nikafanya wao wanafanya, inakupa stress. So nadhani pressure kama hizi sometimes zinaweza zikamsaidia, lakini pia zikamuumiza, kwa sababu una panic sasa, nifanye nini? You guys, niko katika room ambayo like natamani niende pale lakini navukaje?
No.
So mimi naona binafsi anaweza akafanya makubwa, lakini inabidi abadilishe cycle ya watu wake. Na naumia sana kuona sasa hivi hata timu yake wamekuwa na watu fulani ambao I don't know kama wanamsaidia zaidi ya wao kufaidika ama kusaidiwa na yeye. Amezungukwa na watu ambao hawamshauri wala hawamwambii vitu ambao maybe
Amezungukwa na watu wanaomsifia sana.
wanaomsifia sana, hawamuonyeshi makosa yake, mapungufu yake, kwa sababu najua kichwa chake kimechoka kwa vitu vingi anavyofanya, ana handle mambo mengi sana.
Yeah. Na kumpa strategy za maana. Yeah.
Yeye ni binadamu, sio mashine ile. Kwa anahitaji watu ambao wana uwezo wa kumchallenge, watu ambao wanaweza kumuonyesha dunia katika sura nyingine tofauti na hawa ambao muda wote utamlamba miguu hivi na hivi ili wapate chochote kitu.
Na kwa watu ambao wanamfahamu Diamond Platnumz ni mtu anayejua na akili zake, anaijua industry vizuri sana.
Yes.
Kwa hiyo lazima anahitaji mtu ambaye anajua mara mbili yake.
Zaidi yake.
So he needs that person.
Ni sasa kama ambacho umeuliza mara ya kwanza
Yeah.
Yeah.
kuhusiana na kwa nini imekuwa ni muda mfupi sana Burna Boy kuelevate, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu kwa mimi kwa kumfuatilia kwangu Burna Boy, momentum Burna Boy ka gain 2019, I mean 18 kwenda 19, right?
Mm-hmm.
Pale tunaona zile On the Low, umeona zinakuja ndo zinamtake Burna Boy.
Yeah. Yeah.
Yes, na imekuja baada kwa kipindi kirefu alikuwa kwenye industry, right? Lakini yes, kwa hapo pia inabidi tujiulize kwa nini kipindi hiki kirefu alichokuwepo kwenye industry alisizi, afu ghafla sasa hivi kaja akatumia muda mfupi sana kuwa mkubwa, right?
Na aliwahi ku give up yule. Yeah.
Ukija kuangalia aina ya muziki aliyokuwa anaufanya hapo awali, si ndio? It was a hip hop, alibase sana kwenye hip hop, right? Lakini baada kuja anajiuliza, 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 akabaini ya kwamba wazungu kule pia napo wanahitaji identity, yani utofauti tu.
Mm.
Sasa na utofauti gani wa Kiafrika ambao wanauzimia? There he comes, akachukua madaftari yaliyochogwa Fela Kuti, right?
Yeah.
Anaanza kupitia kimoja baada ya kingine, kimoja kingine. Ukiangalia muziki anaofanya Burna Boy since 2019 mpaka sasa hivi, japokuwa kuanzia hapa kwenye Last Last, kwenye Last Last mpaka hapa karibuni, kidogo amechukua, ameadopt sana nani za Kimarekani.
Mm. Ya Kimarekani. Yeah.
Lakini ile 2019 mpaka hapo ni kwamba alikuwa ana samples nyingi sana za Fela Kuti, miziki traditions za kizamani za nini.
Mm.
Kwa hapo akaja na kitu kipya. Kwa kuja na kitu kipya, kuanzia muziki tu sound ni ana kitu kipya. Personality akabadilika. Kaja na personality fulani hivi unafikiri kama kinyago.
Yeah.
Zile waga tunazichekaga sana, lakini ukija kuangalia wazungu bwana, yani ndio vitu ambavyo wanavizimiaga wakisikia mtu Mwafrika wanaamini yani jamaa inabidi ana personality fulani hivi, you understand? Kwa hiyo akapita nao mule mule. Ukiangalia show zake anaenda kuperform mpaka ana perform kwenye BET, right?
Yeah.
Ana perform, ana seti ya muda, wanakuja watu na vigoma, wana band yake na vigoma, vinakuja vigoma pale vinacheza.
Kwanza speaking of bendi yake ni balaa.
Yes, sasa ukiangalia hivyo vyote kuanzia set ile the way anavyoperform na nini, si ndio? Ukiingia YouTube, search tu performance za Fela Kuti utazikuta Yaani unaona kabisa, kumbe huyu mtu ni akili, alipita hivi, alipita hivi.
Mm.
Hapo tunapata funzo la tunapata kitu cha kujifunza. Research na kunani na kufanya ku take solutions, ndio? Kwa nini sasa huu muda mfupi kaweza kutake over, si ndio? Baada ya kufanya research yake anabaini kwamba kumbe game sasa hivi iko hivi, inabidi mimi nije na engo hii hapa, si ndio? Kwa sababu kabla yake Marekani tayari ashafika Wizkid, Marekani tayari ashafika Davido, Marekani tayari wameshafika P Square, si ndio? Na London, si ndio? Tena London kashafika hadi Mr Eazi. Ghafla kampita Mr Eazi, yani yeye sasa hivi Mr Eazi ni dogo tu kwani.
Dogo tu.
Umeona? Kwa akaja akaona bwana, kwa wote wameenda huku, si ndio? Wote right now wana zile ukisikiza hata sound za beat zao, si ndio? Wana mikito ya Kimarekani, wana mikito ya Kilondon, si ndio? Basi na mimi ngoja nijiengue nije na kiupande changu ikiuko. Kwa hiyo sasa kwa Diamond, kwa story ya Diamond inajihusisha vipi? Na hata inaweza ikawa funzo kwa wasanii wengine, kwa sababu mimi mtanisamee sana, mimi kwenye hii story sitakuwa namwangalia tu Diamond peke yake, mimi nitakuwa naiangalia industry kiujumla, kwa sababu lengo ni industry.
Yeah, watakuwa wanapiga wote. Yeah.
Kuona I mean game sasa hivi iko vipi, si ndio? Challenge ya game iko vipi, si ndio? Na sisi tunafanyaje reforms za kwetu sisi kama sisi ku take over, kwa sababu as you know ni pia ishakuwaga mjadala wa miaka mingi sana. Oh, we need a identity of our sound, right? Maybe tupige Kiingereza na sisi ili tu take over, umeona? Kiingereza kikubwa na sisi tu take over, lakini tunasahau kuna watu walikuwa wanaitwa makilikili na wakahit hadi huku na vile kilugha chao hata kijulikaniki.
Yeah.
Yes, tunasahau kuna mtu anaitwa Mavokali, kile kinani tu nani ile Mapopo, si ndio? Mapopo imeenda mjini, si ndio? Na imeenda duniani na kaimba kwa Kiswahili. Kile kipati kinachotembea sana cha TikTok ni cha Kiswahili. Alichoimba Mavokali ni cha Kiswahili, si ndio? Kwa kama hizi factors ambazo tunazisemaga lakini bado zinatuumbua sisi wenyewe, then tatizo ni nini? You understand? Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba tatizo ni la vitu vingi, so kujibase kwenye kitu kimoja, kurefer vyote ambavyo vinatudidimiza. Kama ni sound, okay, yes, let's find a proper sound identity one, right? Fresh. Kama ni lugha pia, si ndio? Lugha kwa so kama lugha ni tatizo basi tu mix, si ndio? Fresh, tuna mix. Jawabu la pili hilo, si ndio? Kama ni mikakati, hapo ndo nilikuwa nataka nidondoke sasa kwa Burna Boy. Kikubwa kingine zaidi ni Burna Boy mikakati aliyoipata hivi karibuni, na of course ndo faida ya exposure, japo wanangu wengine wa Twitter wanaipingaga sana exposure. Wanasema exposure ni jao na nini, lakini ndo faida yake hiyo hapo. Wewe kwenye team tayari umemweka mtu kama P Diddy, unategemea nini? Ndio maana anaenda na take over, si ndio? Kwenye timu tayari ume recruit watu kutoka London, kutoka New York, si ndio? Wapo kwenye media kubwa kabisa za New York, za London, si ndio? Watu wa strategies kabisa wakubwa wapo kule. Kwa nini usitake over? Lazima utaenda hapo hapo, lakini katika hiyo mikakati lazima uinvest. Mikakati pia lazima uinvest na utake risk. Mzee, you found kwa haraka haraka tu Burna Boy anakuambia bwana, hii ngoma yangu last 60% anakula Brixton yule, si ndio? Mimi nakula 40 tu kwa sababu ya kusample ile ngoma yake ya He Wasn't Man Enough, si ndio? Ya takriban kama kwenye mwaka 2002 hivi, si ndio? Lakini ndio imeenda kumpa makubwa.
Na sasa hivi amekuja na brandi top of the world.
Sasa kwa nini anaendelea umeona kama sasa hivi kashabadilika naye mikakati?
Yeah.
Sasa alikuja na kina Fela Kuti hapa, washamfikisha sehemu fulani, si ndio?
Ana sample ma legend wa Marekani sasa hivi.
Kwa hiyo kashafika sehemu fulani wa Marekani, kwa sababu pia yeye naye ilikuwa tamanio lake la muda mrefu sana ku take over Marekani. You see? Kwa anaenda kwa kila nyakati anafanya reforms, yes.
Anabadilika. Yes.
Tunakuja hata kwenye point reforms za management.
Yeah.
Sio mbaya ku recruit vijana wapya. Unaweka vijana, uwaondoe wala kina Salamu, uondoe wala kina Babu Tale, si ndio? Unaambia Babu Tale, I need a new version of you. Salamu, I need a new version of you, si ndio? Whom do you trust? Salamu anaangalia kijana wake anayemtrust, si ndio? Unaona he can, huyu anaweza kuwa mimi wa baadaye, si ndio? Kwa sababu nao huwezi kukaa muda mrefu kwenye game miaka yote huwezi.
Yeah.
Tale naye anaangalia, mimi naona huyu kijana, si ndio? Mfano tu una recruit vijana karibia watano wapya, si ndio? Na vijana wapo wananchaki nyama.
Na sasa hivi kuna vijana ambao wana skills na wana shule vile vile.
Yes, wana shule, wana skills na wako kwenye wana maono ya nyakati hizi.
Yes.
Unawachukua unawatia kwenye timu.
Kwa muda tu hata takriban, utegemei matokeo yao kwa sasa hivi, hata takriban miaka 3, usijui umeenda kwenye tour wapi, unaenda nao.
Yeah. Yeah.
Sema tu ndo hofu ya tena ya kibongobongo inakujaga like, da, naweza nikamfundisha mtu hapa alafu
Alafu akaondoka. Alafu baadaye akaondoka akaenda kusimamia adui yangu kule.
baadaye akaondoka, baadaye akaanzisha jambo nyingine. Kwa yes, yes, tunadondoka pale pale.
Ina make sense lakini. Yeah. Wabongo hatuaminiani kabisa.
Ujue mwanadamu huwezi kumcontrol, si ndio?
Yeah.
Yaani huwezi kumcontrol moyo wake, huwezi. Ila tu utakachofanya utamwekea mazingira mazuri ya yeye asije kufanya kuona kuna haja yote ya kukudisappoint.
Mm. Okay.
Yeye yani aone sasa kwa nini mimi nimdisappoint? Ndio unachoweza kukifanya kwa mwanadamu. Yaani huwezi kucontrol moyo wake, bwana wewe nataka wewe kwangu tu milele uondoke. Unaweka mazingira mazuri ambayo yeye ataona huyu ndo mtu mimi wa kumfanyia kazi maisha yangu yote.
Mm-hmm.
Kwa ndo kitu ambacho I think kinaweza kika add value kwa Diamond pia, na hata ni funzo tunavyoona nani anavyoamua ku 60% sijui ale mtu fulani, mimi ni 40, watu wakamcheka cheka kwa sababu ile ngoma nayo ile kipindi inatoka ndani ya last last, inatolea mfano ndani ya mwezi mmoja ule ilikuwa inaonekana kama hamna jambo hivi.
Yeah.
Ikaanza
Kumbe.
sasa hivi ndio yeye anavimba, anaona kweli mikakati yangu imenufaisha.
Yeah.
Umemrecruit mtu kama P Diddy, umekubali, umekuwa humble kwake, si ndio?
Yeah.
Unaweza kukuta P Diddy alikuwa na asilimia kubwa sana anakula kwa nani? Kwa Burna Boy. P Diddy anaamua kukuchukua, anakupeleka, anakuonyesha mifumo sasa kibiashara iko vipi, anakupeleka kwa wadau wakubwa kabisa wa hizo tuzo. Tena unakuta tuzo nyingine P Diddy yuko behind, nyuma, yeye ni mwandaaji, unashindwaje kuipata?
Diamond alisema executive producer album yake Global ni Swizz Beatz, eh?
You see? So umeona hata ndo maana yes, ndo maana ina work out.
Yeah. So I think it's gonna work out pia. Mm.
Pengine ukimya ndo wanaandaa hiyo.
Subiri. Labda.
Umeona? Kwa yani ndo hapo tuna majawabu sasa ndo kama hayo kwamba reforms za kila nyakati ni muhimu.
Okay. Nataka tubaki kwenye sound, nianze na Chris. Kwenye sound nazungumzia reforms kama ambavyo umesema. Na hii hapa tutaweza kuibeba kwenye, tuanze na Diamond mwenyewe alafu tuende Kitanzania kwa ujumla. Nitaongea, kuna clip, kuna voice nitawachezea hapa, itawa surprise kidogo. Lakini sound ya Diamond Platnumz, muziki wake 4 na alipofuatia, unahisi kwa mwendelezo wake ule kuna chances, kwa sababu sound pia ina matter sana pia muziki atakaotoa baada ya hapo.
Yeah.
Yeah.
Well, unajua kwa kipindi ukiangalia maisha ya Diamond, amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana mabadiliko, lakini kinacho mfanya labda abakie pale pale kuona kwamba hakuna kikubwa sana ambacho anakiadd kwenye sound ya muziki wake ni kuwafikiria sana wabongo. Kwa nini? Mwaka huu mfano mzuri ametoa na ngoma ambazo amezipa promo kubwa sana. Zuena, ametoa Yatapita, amezipromote kwa nguvu kubwa sana.
Yatapita.
Lakini kuna wimbo akafanya nadhani remix na KO. Umeusikiliza ule wimbo?
Yeah.
Wimbo mkali sana. Umeona Diamond set, yeah. Umeona Diamond anawekeza nguvu katika kufanya promotion ya ule wimbo?
Amna.
Hakuna. Kuna nyimbo ambazo naamini kwamba yeye zitampa ukubwa ama sifa nyumbani, which kwake yeye sidhani kama ni vitu ambavyo anavihitaji hivyo. Kwa hiyo ukija kwenye namna ambavyo naona mziki wake, still I think kuna namna ambavyo anahitaji kutafuta sound nyingine ambayo walau itamtengenezea mazingira mepesi nje ya mipaka ya Afrika, kwa sababu utaangalia ni mtu ambaye atakwenda, atatoka, atapiga sound tofauti, atarudi tena pale pale, atawapa kidogo ladha za nyumbani na nini. Like imekuwa hiyo ni too much sana kuwafikiria mashabiki wa nyumbani, which alishawawini hawa, hahitaji tena kuprove chochote kwao. Leo hii atasema nenda sehemu wapi Tanzania hii, East Africa, atajaza show tu no matter what, kwa sababu ni Diamond. So kinachotakiwa hapa ni kwamba ameshajaribu hizi sound zote ambazo ameanza toka amefika hapa, bado hazijampatia ule ukubwa kabisa ambao tunauzungumzia kama uliopo kwa kina Burna Boy, Wizkid na Davido nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo obviously ukija kujumlisha matatizo mengine, huwezi ukaacha kutaja tatizo la sound yake ambayo anaitumia, au sio?
Okay.
So nafikiri anahitaji pia kuchange aina ya muziki ambao anaufanya, add new sound na vitu vingine. Inawezekana pengine kuna watu wanaamini labda nikimshirikisha msanii fulani mkubwa nitafika sehemu fulani, kama ambavyo tunaona aliweka picha za wasanii kibao wengi mwaka jana nafikiri Marekani amekutana nao na anasema kwamba ana kazi nao. Tukumbuke kwamba Davido, yes, Davido alishawahi kufanya kitu kama hicho.
Kuna The Game.
Hatusemi kwamba kwake inaweza katokea, lakini miongoni mwa mifano ambayo tunaweza tukaitumia haikuwaga na impact kubwa. Davido kuna kipindi alishirikisha wasanii wengi sana wa Marekani, lakini haikuwa na impact kubwa.
Na alitumia hela nyingi sana alisema.
Hela nyingi sana aliweka. Baadaye kuna somo lilipata, akaja kurudi ye mwenyewe.
Hakuna collab si na watu wakubwa, labda atashirikisha watu nyumbani kwake. Sound mziki fulani hivyo tofauti. Davido boom, kaenda duniani. Marekani kaitawala, kafanya kila anachokitaka. So nafikiri mwisho wa siku tunaweza tukazunguka sana, lakini muziki kama muziki, sound kama sound inaongea zaidi kuliko hata masuala mengine ya lugha ambavyo unaweza kufikiri labda ni miongoni mwa factor ambazo zinakwamisha muziki. Kwa sababu umetaja wimbo wa Mavokali Mapopo, ni wimbo ambao wa Kiswahili, lakini leo hii bado wimbo unaofanya vizuri mpaka leo, na baadhi ya watu ambao hawazungumzi Kiswahili wana vibe nao. Kwa nini? Kwa sababu kuna utofauti kwenye sound. Wa Nigeria ambao tutawataja siku zote, tutake tusitake, kwa sababu ndio wamekuwa kama role models wa Afrika kwenye muziki, wao ndio wana lead hii continent kwenye masuala ya muziki. Sound zao zimekuwa ni za tofauti mara zote, na mbaya zaidi sisi tumekuwa na hiyo kasumba ya kwamba itatokea wamekuja na sound kali, tunataka tuichukue tuende nayo, like tumekuwa hatueleweki, tushike wapi tubaki wapi. Kwa hiyo back to Diamond, I think anahitaji pia kuja na sound nyingine tofauti, walau atafute identity yake. Tukimsikia huyu Asake amejitengenezea, alikuja na mambo yake yale kwamba ukisikia nyimbo zake kama kuna sauti nyingi kama kwaya nini,
Kama unataka kuongeza ni.
something like that.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa ndo chain, wasanii wengi wa Tanzania wanafanya hivyo.
Hizi chorus nyingi,
Chorus, watu
Chorus.
mavoko mengi kupandiliana.
yes, kupandiliana.
Ni Asake huyo.
Ilikuwa ni Asake ndo identity yake ile.
Yeah.
Kweli imempeleka na amefanya vizuri sana. Tayari ameinfluence watu wengine wote. Amekuwa kama ni benchmark ya wasanii wengine ambao wapo tunawafahamu na majina nao wamefanya muziki huo.
Yeah.
Sasa inapofika katika hiyo point, unaona hawa wasanii kama Asake ambao ni wadogo tu, hawana miaka mingi kwenye industry, wanakuja wanapokelewa kwa ukubwa. Tusikimbilie kusema kwamba oh, wana Nigeria wengi nje wanawasupport. Oh, tayari washajitengenezea nafasi fulani. Hapana. Muziki pia una matter. I believe kama Asake angekuwa anafanya muziki mbaya ama sijui Rema angekuwa anafanya muziki mbaya, hata hizo connection ambazo tayari washatengenezewa na kaka zao kama kina Davido, Wizkid, Burna Boy zisingewasaidia ama zisingekuwa na impact kama muziki wao hauna ile test ambayo inaweza ikawashika watu wengi. So I believe Diamond pia anahitaji kuadi hicho kitu.
Okay.
Ndio maana hata wanasema kwamba katika PR, si ndio? PR works better product ikiwa vizuri pia, si ndio?
Yes, yeah.
Yani ukiwa, yes, rahisi kuipush, ndio una mikakati, ndio una connections, ndio una pesa ya promotions, ndio, lakini vipi nani hiyo product yako ina ubora kiasi gani, ina utofauti kiasi gani?
Rahisi kuipush.
Yes.
Okay.
Nafikiri niongezea hapo kwenye hivi hiyo ngoma ulikuwa unasema na KO imetoka?
Yeah.
Sioni lakini kwa YouTube.
Sete.
Ipo, imetoka.
Remix.
Oh, okay, sawa.
Yeah.
Hapo kwenye sound hapo mimi niwe mwazi. Yaani kwa kipindi hichi ni mtu ambaye sibarikiwi kabisa na sound ya Diamond.
Okay.
Namba Chris sometime. Yaani kuna kitu inabidi kiongezeke. Sasa kuna siku tuliongea na Ommy Dimpoz, ulimuoji chini na Sky kipindi kile.
Yeah.
Na ni mtu ambaye ukiongea naye mpaka leo anakuambia mimi sasa hivi nishafanya kazi nyingi sana. Kama vile akili yangu imestack. Umeona, ubongo wangu hauna kitu kipya. So muda mwingi nikiwa na labda nataka ngoma mpya vijana, yani oya niandalie.
Haandiki mwenyewe siku hizi.
Kwa nafikiri cha kuongeza kwa Mondi kwa sasa ili kuipata ladha mpya kwake, inabidi atumie vijana wengi. Unajua ukiwa upo labda na Zuchu na Mbosso tu kila siku wale wale, sawa watakupa mawazo, lakini
Mchukue kama tracer hivi ya kuandikia.
umeona kabisa.
Anakubadilisha kabisa.
So tu wale wale kila siku. Asio na pembe tatu kwamba Zuchu, Mbosso yeye mwenyewe labda hivyo. Kwa hiyo aongeze kidogo na watu wengine wapya, naamini tutapata kitu kipya, lakini akiendelea na ile cycle yake ile ile na watu wake wale wale, ni itakuwa ni kila siku ni yule yule tu.
Yeah, kwa maana yake ni kwamba yani kukisikia ngoma ya Diamond Platnumz usikie kitu cha tofauti ya kushangaza kama kwenye Jeje ambavyo alitushangazaga.
Umeona? Yeah, of course.
Unaona eh? Ambacho nadhani unamaanisha hiyo. Kwa hiyo yeah.
Of course sema pia nao Jeje so shangazo kubwa sana kwa sababu
Walau mpaka sasa hivi si ndo ngoma lake la kuingilia siku hizi.
ni goma la kuingilia, lakini Jeje mfano umesema hata nani Mapopo, si ndio? Mapopo Nigeria sound ni Afrobeat ile tena ya Nigeria kabisa.
Okay.
Jeje ni version ya nani ya kutoka kwa Joro Wizkid, you see?
Joro.
Kwa pale pale bado tunamdondoka kwenye Nigeria, lakini utofauti unakujaje? Unaweza ukasample kitu, si ndio? Lakini input zako ndo zinaweza kuitofautisha hata na nani. Umeona hata umehitaja Jeje hujaifikiria kabisa Joro, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo tofauti
Kwanza ni nzuri kuliko Joro.
lugha aliyotumia, njia alizopita, umeona kapita njia zake za kiutofauti kali, melodies, You understand? Kwa hiyo imejipackage yenyewe, imejitosheleza. Ni sawasawa kama ambavyo Msauza hapa karibuni alivyomsumbua sana Mnigeria kwenye issue ya sound.
Ah, tayari. Inabidi mpaka Nigeria wamemfuata.
Amapiano wamemfuata, wameanza kufanya afropiano.
Hamna ujanja, hamna ujanja.
Umeona? Kwa sababu nao mziki una tabia moja. Tabia nyingine ya muziki ni kwamba ni kitu cha mabadiliko cha kila nyakati, lazima kibadilike.
Yes.
Umeona? Kwa katika kubadilika ni kama lugha. Lugha si unajua nao tunazipata kwa aina nyingi, unaweza ukaadopt ukaiba sehemu nyingine, si ndio?
Yeah.
Ndio kama muziki pia nao. Nani Nigeria sasa hivi ukiangalia hits zao zote zinazo nani ni Afropiano.
Kabisa.
Kwenye album ya nani ya Davido hii mpya, si ndio? Nani ndio inayoenda, ya Musa Keys ndio inayoenda, umeona?
Na Musa Keys. Yeah. Yeah.
Ukiangalia tu mwenyewe pia Asake pia ana piano.
Kabisa.
Uko yani ni inabidi tu uelewa kwanza wa msanii mwenyewe.
Yeah.
And of course Diamond anao, na sio tu Diamond pekee yake, kuna baadhi pia wasanii wanao, namsifia sana pia nani Mario ni mzuri sana, anabadilika kutokana na nyakati, anajua kuadopt sound.
Yaani jamaa Mario anasema ile amapiano ameichukua akatengeneza kamziki kake fulani.
Inakuwa ni bongo piano, you understand?
Ehe, ambayo ina sound tofauti kabisa.
Ambao yes, tena utofauti mkubwa wa sound ya bongo piano kwa mimi binafsi nilianza kuipenda zaidi kwa Mbosso, ile Moyo, ambako sawa tunaichukua amapiano, lakini you found melodies ni za Kiswahili tena bado ile nani yake ile baibuda yake unaisikia akipiga ile moyo niacheni ile, kwa hiyo still unamsikia, tofauti na mapiano real kabisa ile ya
Okay. Lakini alikuja kumaliza zaidi kwenye albamu yake Khan.
kwenye nani yes.
Shetani na Utaniua.
Shetani. Yes.
Amazing, amazing.
Yani unaona ni amapiano lakini bado anaimba.
Yeah. Yeah.
Tofauti na mapiano yenyewe real ya Wasauzi, unakuta anadondoka tu, ananata tu.
Yes.
Yes.
Yeah.
Kwa kujua alafu kuona unatofautisha vipi.
Ama piano ya Lukamba vipi?
Sijasikiliza bado.
Oh, nadhani niongezee kitu hapo.
Okay.
Huyu kuna kitu alikraise lakini hakijazungumzwa sana. Unajua kwa level ambayo Diamond amefikia, anaweza akapata mwandishi yoyote yule ambaye anamtaka. Asijifungie kuamini kwamba timu yake inayomzunguka ndio timu ambayo inaweza ikaiamini ikampa kile ambacho anataka. Akubali mawazo mapya. Yeye alipofika ametengeneza nyimbo nyingi sana kwa nguvu zake, kwa uandishi wake. Kichwa kinachoka. Hauwezi tena ukawa na kitu kipya. Kuna watoto wapya tu wapo huko wanasikiliza muziki aina mbalimbali. Wana vitu vingi sana vipya.
Yeah.
And I believe yeye ana access ya kuwapata hao.
Kweli kabisa.
Akaweza kumalizana nao hata kama ikawa ni biashara. Unajua tena siku hizi wengine wanaogopa, bwana naweza nikakuandikia wimbo, kesho kaanza kuja kunisema vibaya na nini. Lakini kuna namna, okay, niandikie wimbo mimi nakulipa, baada ya hapa sitaki useme labda.
Yeah,
Yeah.
Kwenye mkataba ukisema mimi nakushtaki, whatever inavyoweza kuwa.
kausha.
Ukisema gharama utakaorudisha kwa hii hapa milioni 100.
Hii hapa. Yes.
Na inakuwaga sometimes inakuwaga ina package. Kuna package nilionaga alisemaga Sia. Yes, Sia alibahatika kumwandikia Rihanna Diamond ile.
Yes, Diamond, yeah.
Yes. Kwa Sia akasema kwamba walimuuliza, wewe hii ngoma ulianza kuimba wewe? Of course, yani Sia ile ngoma aliimba kila kitu, si ndio?
Yeah, Rihanna akafuata.
Lakini Rihanna akaja akainani. Sasa how comes, yani ulikubali vipi, si ndio? Akasema ni makubaliano, na hata baada ya pale kutoka kwa nini ukuwa front? Ni makubaliano, tunadondoka kwenye ni makubaliano, si ndio?
Yes.
Lakini kuna makubaliano mengine you found bwana tunakubaliana, ni ngoma naandika, si ndio? Nakupa mfano. Nani alivyomuendorse Mario? Gigy Money. Gigy Money alimuendorse vizuri sana Mario. Gigy Money ile nampa papa.
Yeah.
Sawa? Aliulizwa, Gigi tunakujua wewe huwezi kuandika. Akasema hey, ngoma nimeandikiwa na mtu anaitwa Mario mbadi sana. Ninakumbuka nilikuwa namsikiliza, ilikuwa ni XSL, shout out to Bidazen.
Enzi hizo.
Yes, yeah. Akanani ameniandikia Mario hii, umeona? Makubaliano hapo kwamba bwana hii nakuandikia. Mimi nataka niingie ni penetrate na mimi kwenye game. Kwa hiyo nilipe kwa kunitaja, credit yangu nirudishie.
Yeah.
Bwana tunakubaliana hii ngoma unaiandika kimya. Kwa ni makubaliano nayo yanakuwa na package yake. Pia hata inabidi niwe elimu kwa hawa writers hawa na composers wa ngoma pia wapate elimu hiyo.
Yeah.
Wawe na uelewa kwamba wanaweza wakaamua hii ngoma naandika nampelekea Diamond, nitataka hivi, nitataka hivi, nitataka hivi, si ndio? Nitataka labda let's say bure kabisa nampa ngoma.
Yeah. Na wala sitasema sehemu.
Lakini na sitasema sehemu au mimi nampa bure, nataka tu Diamond ani endorse.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu endorsement ya Diamond inafungua biashara kwa wengine kuamini kwamba kama kaweza kumwandikia Diamond huyu, na mimi nikienda pale inakuwa Fresh.
Kabisa.
Ndivyo watu wanavyofanya kazi.
So nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho
Elimu pia, yani.
Yeah.
inabidi akipate Diamond, kwa sababu sio dhambi kuandikiwa wala kushirikisha producer zaidi ya mmoja kwenye wimbo wako mmoja. Tushaona wasanii wengi nje, unakuta tu ni msanii ni wimbo wake, lakini ukienda sasa watu walioandika wimbo, production, watu walioshiriki ni watu wengi sana. Kwa hiyo utofauti haupatikani, ama wewe mwenyewe tu huwezi ukajibadilisha. Wewe uliimba miaka 11 sasa hivi 12 naelekea 13, huwezi ukasema leo nijibadilishe, nataka nitafute sound fulani. Wewe mwenyewe umekaa chumbani, still utakuwa unaimba unajisikia kwenye melody zile za zamani, utajisikia kwenye sound zako zile za zamani. Hata kama itabadilika bado ni kidogo, lakini kwa mtu anayekufahamu akikusikiliza anaona yule yule.
Yule yule.
Ushanielewa?
Yeah.
So you need these new kids ambao wapo na wana talent kubwa sana.
Chukua hata 10 weka ndani pale.
Kumiweka. Mimi unajua kuna muda nachoka kikweli.
Sela unayo.
Una play wimbo, unasikia okay Liza mwishoni ile kuna majina umeyasikia sasa, imefika muda wewe mwenyewe sasa. No, I need nisikie watu wapya.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo
Ukisikia tu nye, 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 nye. Najua tayari.
Lakini pia mashabiki wa Tanzania wa muziki pia nao wawe na hii understanding ya kwamba huu mfumo kama umegundua jambo, sio kama wasanii pia nao wapendagi kuwapa credit wanaoandikia, lakini imekuja imeonekanika scenario kwamba wakisema basi waonekanika ni wewe sio mkali,
mchovu wewe hujui kuandika
Wameishiwa.
umeishiwa. Kumbe ni kitu cha kawaida.
Mashabiki ndio
Mashabiki tena ndo kwanza ukisoma kwenye comments kule.
kwa sababu wanawajua mashabiki zake.
Yes, na as you know, msanii hataki kuharibu biashara yake, na biashara ni ndo mashabiki.
Yeah.
Kwa kama anaona mashabiki wake hawapendi kitu kama hicho, kuona labda lese anaonekanika hajui kuandika, kwa anaendelea kuvunga.
Okay, nadhani jibu hilo linaweza likawa na case study ambayo ni nzuri zaidi. I think moja kati ya watu ambao walikuwa wagumu sana kukubali hiyo ilikuwa ni Alikiba. Lakini tunafahamu Utu imeandikwa na Vanilla.
Na nani? Na Vanilla.
Yeah. Nani ambaye huwa anamtaja Vanilla Utu ikiimbwa?
Na sasa umeona point aliyosema nani hapa, ukiangalia pia hata sound Alikiba, si ndio?
Yeah.
Ukimwangalia Alikiba kutoka kwenye Infidel pale mpaka sasa hivi, baada ya recruitment ya vijana wake hawa wapya, si ndio?
Ni yule yule.
Ni tofauti na Alikiba
Kuna kitu kimebadilika.
sana.
ni tofauti na Alikiba wa zamani.
Lakini ukisikia Utu akiimba Alikiba ni Ali yule.
Yes.
Yes.
Lakini melody ambayo hujaizoea.
Ni Ali. Yes.
Unaona ambavyo inavyokuwa.
Melody mpaka uandishi pia.
Yes.
Yes, ko hii cycle mpya
Yeah. Yeah.
imembadilishia nani? Muziki, aina ya muziki, kaja ana sound kipekee. Infidel, anatoka Infidel anakuja mpaka hapa kwenye nani? Yani
Ndio
Kina Tom Flavor amembadilisha
yes.
maana nani kwa mfano,
sana.
Yes, uwezi ukaifananisha na Mwana.
kwa mfano mtu
Yeah, kweli.
Yeah.
kama nani Nandy ni ngumu sana.
Ah, yeah, afananishagi nyimbo yule.
Yani ni ngumu sana kukompea nyimbo zake.
Yeah.
Yuko tofauti kabisa kila ngoma.
Kwa sababu haandiki yeye mara nyingi.
Ajipe ya nini?
Yani yeye ndio anavyofanya kama Wamarekani na wasanii walioendelea wanavyofanya.
Yeah.
You don't write your song.
Shida ya nini? Wape waandike.
Na uzuri unajua amekuwa anakubali, lakini umeshaona pengine Nandy amepungukiwa chochote,
Au unashirikiana. Na
Mamna.
amekubali kama anaandikiwa.
wala hatujali.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo
I think niwape mfano mwingine halisi kabisa. Unaona kama mfano kama mimi Makala 360 ni moja kati ya content zinazopendwa sana hapa.
Yeah.
Lakini sijawahi kuona kwenye comments mtu anamsifia Frankie. Frankie ambaye ndo anaandika. Mimi nasoma tu. Sifa zinakuja kwangu mimi kwa sababu mimi ndio
Ndio unasikika.
yeah.
naisimulia. Unaona?
Yeah.
Lakini mwandishi ni Frankie, mimi nasoma tu.
Yeah.
You see, ndio kama kwenye muziki vile vile kwamba usiogope kwamba watu watasema nani kaandika au ni nini, hata kama ikijulikana. As long as ngoma imeimbwa vizuri na wewe mwenyewe, they will not care kuhusu mwandishi nyuma. Kwa nadhani hiyo hofu ambayo tayari watu kama kina Jux waishaachana nao muda mrefu, Ommy Dimpoz ndio ameacha kabisa muda mrefu, ni sio vibaya kubadilika.
Na mimi nafikiri mwingine ambaye atakuwa afanya hivyo ni Rayvanny.
Yeah, Rayvanny, kuna marudio rudio sana.
Since ametoa Flowers, yo, dude
Yani Rayvanny anatakiwa
Yeah.
ana sound the same.
yani atafute mtu wa
Yeah, kuna
Yeah.
kumwandikia.
repetition sana.
Hizo mama Mina Bele hatuzitaki Rayvanny.
Sana. Yeah. Mm-hmm. Sometimes unaweza usio unajua, yeah, lakini sisi tunajua huku.
Yeah.
Guys, cha mwisho kabisa, hivi mmeona vuguvugu la singeli linaloendelea nje ya nchi? Mmeona eh?
Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba kwa mfano. Na kuna dada moja nitamuoja nadhani hivi karibuni atakuja hapa, naye anapiga show Ujerumani kama kawaida, full packed, wazungu wana enjoy na nini. Sasa kuna DJ mmoja anaitwa DJ Traveler au Mixondo.
Sondo.
Alishawahi kupostiwa na Ommy Dimpoz.
Okay.
Okay. Sasa kanitumia kitu hapa leo, bado sija confirm mpaka mwisho kwa sababu haya majina. Kuna tamasha la Uholanzi linaitwa Roskilde Festival kubwa sana kama Coachella yao ambayo itafanyika Juni 24 mpaka Julai 1. Headliners ni pamoja na Kendrick Lamar, Burna Boy, Latto Marekani, Uncle Waffles, DJ wa Afrika Kusini, pamoja na wengine wengi hapa, mpaka Rema nadhani yuko somewhere hapa. Sasa sikiliza dogo alichoniambia. Nasema hii kwa sababu hajanijibu mwishoni na maneno maandishi ni kidogo, msikieni.
Habari yako kaka, natumai unaendelea vizuri.
Yuko huko nje
Nimekutumia hiyo cover ambayo ni ya show inayofanyika huku Denmark tarehe 24 mwezi huu wa sita mpaka Julai 1, Julai 1 mwezi wa saba.
ya Denmark ya.
So katika hiyo festival wasanii wakubwa hapo nimewawekea nini kama vidungurushu, kuna kina Burna Boy, kuna Lil Nas, kuna Rema na wengine wakubwa wakubwa wapo wote ambao utawasoma vizuri nahisi. Hiyo festival inafanyika Denmark, na katika hiyo festival kuna watu wa singeli ambao watashiriki pia kufanya singeli. Kwa hiyo nimekutumia kama mtu wa kutupa sapoti sisi pia watu wa singeli, kutokana tuna perform katika masteji makubwa ambayo wana perform wasanii wakubwa hapa duniani. Nadhani wote niliowataja hapo au niliowekea hivyo viduara una kikubwa ninachoomba au tunachoomba, mimi kama mimi katika hiyo festival sipo, lakini kuna wasanii wenzangu ambao wa singeli wanatoka Tanzania wapo katika hilo kundi ambalo tupo pamoja nao katika kundi, wataperform hapo katika hiyo festival ya Denmark ambao wataperform na hao wasanii, kuna kina Lil Nas, kina Rema ya nadhani. Lakini ukiingia zaidi katika hii wanahitaji ukurasa wao unaweza ukasoma vizuri na ukafahamu zaidi, lakini nimekupa hiyo kama taarifa, kama kuna uwezekano unaweza ukawajuza na Watanzania wengine, kwa sababu ni kitu kikubwa, lakini hakina sapoti. Asante bro, ngoja nikutumie na peji yao.
Okay, sasa kile ambacho kilitokea ni kwamba oho, inaendelea kucheza.
Tunachoomba.
Nimejaribu hajanitumia, hajanijibu bado. Niwajue hao wasanii wa Singeli na wasema, lakini hiki alichoniambia sijashangaa kwa sababu tayari nimekwisha anza kuona hiyo trend. Huyu jamaa mwenyewe DJ Mixondo, ndio maana Ommy Dimpoz nadhani unaweza ukashangaa sainiwa hata Sony bwana mdogo, kwa sababu dogo anajaza ni ukumbi kubwa na ni wazungu peke yake. Unajua sasa hivi muziki wetu consumers wengi ni wenzetu Burundi, DRC, Kenya, sisi sio Rwanda, unaona hao wasanii wote wakubwa wakienda kuperform Marekani wapi, audience ni wa huku nyumbani.
Yeah. Rwanda hapo.
The only difference na hawa wasanii wa Singeli wana perform kwa audience ya kule kule, ambao big money by the way. Unaona? Sasa swali ni kwamba future Singeli naona ni kubwa sana kwa kidunia. Uhisi kwamba wasanii sasa wawekeze nguvu na kubadilisha. Mimi mawazo yangu, huwezi amini, ningekuwa bado naendelea na production kama producer, ningetengeneza Singeli. Aisha kuifanya, hapana, achana, kuna jamaa mmoja kutoka anaitwa Gregory, ni Mtanzania lakini anakaa Marekani, akapiga R&B ya Singeli tamu sana. Yani I wish watu waanze kuexplore kwa sababu tumeshaona potential ya Singeli nje. Ni mziki ambao ni mpya, wanaoshangaa, wazungu wanapenda kurukaruka, unaona.
Kurukaruka, yeah.
Ukatengeneza sound ya Singeli lakini ukafuse R&B, ukaweka utamu yani.
Kuna ngoma ya Profesa na Ramadi nafikiri, kama ushawahi kuisikia.
Ukaongeza vitu fulani hivi.
Okay.
Imechanganywa kama R&B.
Ehe, something like that.
Itwa yeah.
I think kuna potential. Nilikuwa ni denial zamani, nilikuwa sitaki kukubali na huo ukweli. Sababu Singeli bado ina reputation ya kihuni fulani, yani mziki fulani, sio? But kwa hizi trend ninazoziona za mifano halisi, Sholo Mwamba, DJ Mixondo na wengine, nadhani Singeli ni mziki ambao unaweza uka shock the world.
Nafikiri tena ulishaanzisha kuonyesha tangia mwanzo, kama miaka miwili nyuma, unakumbuka Lava Lava na Meja Kunta.
Yeah. Yeah.
Yes, ile wanga ile sawa, tukaona kabisa Swizz Beatz anajirekodi like ana vibe na huu mziki tena akaandika huu mziki wa aina gani huu, yani wenge la maana kwamba una vibe una energy.
Yeah.
Na mimi nishai kuandikaga nikasema huenda singeli, I mean huenda mapiano ni singeli iliyothaminiwa South kule.
You're right.
Perfect sentence.
Yes, yani wao ukiangalia hawa South sio kama tangia awali walikuwa na I mean mapiano waliipa priority kubwa.
Yeah.
Walipa priority kwaito, si ndio? Lakini nani ya mapiano imekuja ime take over. Kwa hiyo ni kama wameamua kuithaminisha na kuona hiki hebu tukiweke front.
Unajua hata kwenye mainstream pia amapiano haina heshima hiyo.
Haina issue, lakini
Kwa kule South Africa, hata kwenye tuzo za Metro juzi, kwa kuna category hii tu. Kwa hiyo bado, lakini unaona ndio mziki ambao unatoa South.
Yes. Kwa ni muziki ambao umeshaonyesha kwamba una kitu.
Yeah.
Kama una kitu inabidi upewe nguvu na tuupe nguvu kuanzia hapa.
Tupe nguvu kuanzia hapa. Yes, unaona alichokisema.
Yes.
Kama kweli kwamba wasanii wa Singeli wamepata shavu kuperform na kina Kendrick Lamar, kina Burna Boy, kina nani, hawajapata, wa A-listers wa hapa nyumbani hawajapata nafasi, maana yake mziki una potential huu.
Yes. Kwa hiyo yani ni kuupa nguvu, na sasa kwa kuwa ndo hapa napokuja kusema kwamba nao yani mikakati haikimbiki.
Yeah.
Kwa mantiki gani? Unajua tunapotaka sisi shida yetu kubwa tunachokitafuta sasa hivi ni Afrika itutambue kwamba sisi ni wakali bwana kwenye muziki.
Yeah.
Si ndio? Ndio maana tunahangaika sijui masuala ya sound na nini, imradi tu watujue. Kwa kama tunaamua kutaka kushambulia kwamba Afrika watujue na watuheshimu, si mbaya kuweka kwamba hebu tupenyeze, tu focus sasa hivi kwenye singeli. Lakini sio kama tuna focus kwenye singeli, aina hizi za muziki mingine tunaacha kufanya, si ndio?
Yeah.
Tuna nini? Tu balance. Hebu tuangalie nani singeli sasa hivi moto wake uko vipi? The energy ambayo wasanii wetu wametumia kwenye mapiano, kutengeneza ngoma za mapiano.
Yeah. Ikiwekwa kwenye singeli vipi?
Hebu tujaribu. So kujaribu sio mbaya.
Yeah. Oh, you're right.
Yes, hebu tujaribu, you understand? Huku kwenye singeli itakuwa vipi? Na tujaribu pia kwenye mtu kama wewe unaweza ukawa uamini, lakini unaweza kukuta mtu kama Jinako, si ndio? Ana mawasiliano mazuri tu na wasanii wengine wakubwa wa Nigeria, lakini tu ni kwamba labda maybe hajapata ile kitu cha kufanya nao na uwezeshaji wa kitu cha kufanya nao kutokana labda na ratiba na kadhalika, si ndio?
Yeah.
Na mahitaji. Lakini unaweza kukuta akamtumia, bwana msikilize hii sound hii, si ndio? Akatuma tu siku hiyo na siku from nowhere, maybe nachukulia mfano labda Davido, ngoja niangalie, nimeona text ya Jinako hapa, anaiplay, mbona kitu hiki, anakuja anafanya kama ni remix kama ni nini, kinaenda. Ni sasa kama mapiano nao walivyotoboa, mapiano wametoboa vizuri pia hata baada nao kushikwa mkono, wameshikwa wasanii wakubwa pia wa Nigeria walivyoamua kuingia kwenye mapiano, ndio hivyo hivyo ukawanyanyua.
Wameendorse. Yeah.
Davido anafanya kwa vocalist, you understand, wanatoa ngoma mbili, wanatoa nani ile remix ya kwanza, ile ngoma ya vocalist iliyomtambulisha vizuri, wanakuja wanafanya na Champion, imeenda. Burna Boy anaenda anafanya na wale makuruku, you understand, wa Zimbabwe I think, umeona, imeenda. Kwa amapiano imezidi kwa kubwa. What if tuamue sasa hawa watu wetu hizi links ambazo tunazo tuwaproposie singeli, alafu tuone.
Yeah. To fuse kidogo, to commercialize na
Yes,
Nafikiri iwe ni wake up call kwa watu wa production pia, kwa maana producers, kuangalia namna ambavyo wanaweza waka-add ubunifu wao kwenye singeli, kwa sababu naamini singeli ikienda dry kama ilivyo ni ngumu kumeza, au sio?
kuilainisha. Yeah. Yes. Ngumu.
Lakini kuna vitu vikiwa added. Mimi nakumbuka nilikuwa nimetolea mfano ngoma ya Professor na Ramadi, nilikuwa nasikiliza ule wimbo, oh my god, ni wimbo mkali sana. Labda tu nao kwa kipindi kile hawakuwekea userious katika promotion na nini, lakini tunaamini kuna wasanii ambao ni mapapa, wapo wana nguvu kubwa za ku push vitu vikaenda mbali zaidi. Kama wakakaa kweli kutanisha producers ambao wana uwezo wao wakafanya vitu, naamini kama unavyosema kwenye singeli, kama ambavyo amapiano imekuja kuchange game ya Afrika kimuziki, wasanii wote wamejikuta wanaenda na huo upepo, na baadhi yetu hapa Tanzania pia wameichukua ya South Africa wakaimodify kidogo kuweka vitu vingine ika sound vizuri.
Yeah.
We can do that kwenye singeli. Sasa hivi haionekani kwa sababu labda hakuna mtu ambaye amefanya na ikatiki. Ikitokea mmoja amefanya ikatiki, trust me, wimbi la watu wengi watakimbilia huko.
Kila mtu atafuata.
Ndio shida yetu wa Bongo.
Okay.
Sasa hakuna mtu ambaye huwa anaona, yani wengi huwa hawaoni mapema kwamba hapa kuna kitu, hapa kuna hela. Nafikiri miongoni mwa hizo clips ambazo kama jamaa amekutumia, watu wana vibe, wana enjoy na huo muziki. There's something tunaweza tukafanya kwenye singeli na naamini tunaweza tukafika nayo mbali ikawa identity yetu kama Watanzania.
Yeah.
Na kingine nafikiri pia hata mentality za watu ziondoke kwamba unajua watu wanachukulia kwamba singeli mziki fulani ni wauni.
Sahihi kabisa.
Hata kwenye show utaona wanaanza mwanzoni kupanda, wapande kwanza, wakishashuka basi ndo wapande wale special VIP.
All right.
Kwa hiyo tusiwachukulie wasanii wa singeli kama wasanii fulani tu hivi ambao wa kawaida, kwa sababu kwenye show kipangwa na msanii wa singeli, yani ujipange.
Jamaa waga na ni noma, ukipangwa nao wale jamaa ni wasanii ambao ni miongoni mwa wasanii ambao wanapiga show kali vibaya mno, yani lazima wasepe na kijiji.
Kabisa kabisa.
Na kuhusu waandaaji wa huu muziki wa Singeli, zamani walianza na ile Singeli michano, wanaongea tu nakula hapa nakaa pale, yani
Ladha.
wanaongea mwanzo mwisho Singeli michano ile ya kiuni ile.
Yeah.
Lakini Mesen alivyokuja, Mesen Selekta akaongeza kitu fulani hivi ile mambo ya ile kuna ushemeji sijui, baadaye Sholo Mwamba na Profesa ile tufanye kazi kazi kazi, kuna kitu alikiongeza, ukisikia ile beat ikipigwa mwishoni yani ina utamu fulani hivi.
Flavor. Kazi kazi.
Kwa hiyo
Moja kati ya singeli bora kabisa kwangu, Professor featuring Sholo Mwamba.
Kabisa. Yes.
Sholo Mwamba, umeona?
Japo Professor alisema hatafanya tena.
Unaona? Ya, kwa hiyo kwenye waandaaji wa muziki huu wa Singeli kuna kazi ya kuongeza hapo kidogo. Hata walaji pia muziki huo mentality zao waziondoe kwamba muziki huo wauni, tuupe thamani kidogo kwa sababu ndio muziki wetu. Yaani muziki wetu wa asili. Ukiacha mapiano nini, taarabu, Singeli ndio muziki wetu. Kwa hiyo Singeli tuwekee nguvu sana. Yeah.
Okay. Well, nadhani tumezungumza vya kutosha. Tumshukuru sana Marcel kwa kutuletea vibe tofauti na pointi za msingi sana. I hope next time tukikuhitaji tena hapa, japokuwa uko busy pale kwenye kitengo cha ubunifu Clouds, utapata muda
Yeah.
Anytime, anytime, yes, anytime.
kuja au vipi?
Na kwa kuwa pia maandishi mengi sana na ambao huwa nayachapisha I mean kwenye peji zangu, kwa yaani ni bado ni familia yangu.
Yeah. Au vipi?
Yes, kwa anytime, yeah.
Sawa sawa. Wakumbushe peji yako ya Instagram wakufollow na kufuatilie maandiko unayoyafanya.
Okay.
Unaandika sana mzee, safi.
By then natumia Marcel_kitabu, au ukiandika tu kitabu itakuja pale. Then unaweza ukanifollow na tukaendelea kusababisha. Lengo kama nilivyosema, sio tu kutoa content na nini, lengo ni hii game ibadilike na game ianze kunufaisha watu wengi, kwa sababu game itakavyoanza kumnufaisha sijui Diamond, itakavyonufaisha Harmonize, Alikiba kama tunavyotaka, itatoa mirija ya ajira kwa vijana wengine wengi sana, si ndio? Kwa sasa lazima kuwe nao maono ya game kubadilika, ndo nikiwemo na mimi of course pia ni mwanafunzi bora sana kwako.
Yeah.
Yes, nilikuwa nimekuambia mara nyingi sana.
Yeah, sure.
Yes, nimejifunza vingi sana kwako na timu nzima ya SnS. Ni ngumu sana kusema eti sasa hivi unachipukia kwenye hii game afu uwafuatilie SnS. Ni ngumu sana.
Yeah, tunashukuru sana.
Kwa yes, kwa nimejifunza vingi sana ambavyo leo unaweza kukuta naviongea katika engo nyingine, lakini ukiangalia msingi wa maono yake nilipitia kwako.
Okay.
Yes, kwa that's all.
Tunashukuru sana Marcel, Esco Donald pamoja na Chris Favors, asante sana.
Yeah man.
Wewe pia mtazamo wako ni upi katika hiki ambacho tumekizungumza? Lengo ni kujenga zaidi, na amini kwamba michango iliyotolewa na wanajopo hapa imekuwa ya msingi sana. Wewe pia tunahitaji, nafahamu kwamba kuna wana SnS wengi pia akili zao ziko vizuri sana na wanaweza kuwa na addition nzuri ya kile ambacho tumekizungumza hapa. So tupia comment yako. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Next time hii kwa ni recap. Kwa heri.